Millardayo.com na Ayo TV katika uchambuzi wa magazeti leo Septemba 10, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema sita wampinga spika bungeni. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema zahanati inakotokea gesi ya nyima wanawake kuzaa, Afrika Mashariki yaigomea Ulaya, ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini katika habari za michezo kuna habari inayosema Yanga yaanza kutoa visingizio, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari zote hizi katika ukurasa wake wa ndani, habari inayosema sita wampinga spika bungeni. Wabunge sita wa upinzani jana walisimama kumpinga spika wa bunge Job Ndugai baada ya kukosoa hatua iliyochukuliwa na uongozi wa chama cha wananchi CUF kuwasimamisha wanachama bunge wake wawili hivi karibuni. Mwishoni mwa mwezi uliopita chama hicho kilisimamisha wanachama wa mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya na wa Mtwara mjini Maftana Chuma kwa tuhuma za utovu wa nidhamu. Mbali na wabunge hao ambao kusimamishwa kwao na kufukuzwa kunakoweza kutarajiwa hatimaye kunapoteza sifa za kushika wadhifa huo, CUF ilimsimamisha pia mwenyekiti aliyejiuzuru Profesa Ibrahim Lipumba. Ndugai alisema kufukuza mbunge kutoka wanachama kuna athari za kiuchumi kwa taifa kwa sababu ni gharama kubwa sana kumpata mbunge mwingine, ni gharama kwa serikali. Baada ya maelezo ya Ndugai ambaye jana aliongoza kikao cha pili tangu arejee kutoka India alipokwenda kwa matibabu miezi 4 iliyopita, wabunge sita kutoka upinzani walisimama na kuomba mwongozo wa spika. Aidha, wawili kati ya wabunge sita hao walitaka Ndugai aelezee alikotoa mamlaka kuingilia shughuli za katiba za vyama vya siasa. Wabunge waliomvaa spika ni Sakaya mwenyewe, Katani Katani Tandahimba wa CUF, Frank Mwakajoka wa Tunduma Chadema, Susan Limo viti maalum Chadema, Pauline Gekul Babati mjini Chadema na Mwita Waitara Ukonga Chadema. Habari nyingine inasema Ndugai afanikisha mbadala wa Zitto baada ya kususia kushiriki uchaguzi wa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC kwa miezi 4. Kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kushawishiwa na spika imekubali kushiriki uchaguzi wa kamati hiyo ambayo kikanuni na kwa desturi za mabunge ya madola inataka iongozwe na mbunge kutoka upande huo. Mwenyekiti wa mwisho wa PAC katika bunge la 10 alikuwa Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo akiwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati huo. Tangu spika wa bunge Job Ndugai awapange wabunge wa bunge la 11 kwenye kamati mbalimbali za kudumu za bunge Januari na baadaye kufutiwa na uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati hizo, upinzani uligoma kushiriki. Kutokana na hali hiyo, tangu wakati huo PAC inaongozwa na makamu mwenyekiti ambaye ni mbunge wa Sumbawanga mjini Aeshi Hilaly wa CCM. Tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe, habari inayosema Afrika Mashariki yaigombea Ulaya, wakati jumuiya ya Ulaya EU ikiitaka ile Afrika Mashariki kusaini mkataba wa mahusiano ya kibiashara na uwekezaji EPA kabla ya Oktoba mosi. Marais wa EAC wameahirisha kujadili suala hilo mpaka baada ya miezi 3 kutoka sasa, wakisema wanataka kutafakari jinsi nchi zao zitakavyofaidika. Mbali na kuahirisha kujadili utiaji sahihi mkataba huo hadi Januari, marais hao wameituma kamati maalum ya EAC kuzungumza na EU ili isiweke vikwazo Kenya na badala yake wawe wavumilivu hadi mpaka watakapokutana na kutoa uamuzi wa pamoja juu ya mkataba huo. EU imetishia kusitisha uingizaji bila kodi wa maua na mboga mboga kutoka Kenya endapo nchi nyingine za EAC hazitasaini makubaliano ya mkataba wa EPA mpaka kufikia Oktoba mosi. Marais hao ambao walikutana jana jijini Dar es Salaam na kufanya kikao kwa takriban saa 6. Rais John Magufuli ambaye ndiye mwenyekiti wa jumuiya hiyo alisema kilikuwa na mvutano mkali lakini walifikia muafaka. Habari nyingine katika ukurasa huu inasema thamani ya shilingi 100 poromoka. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema thamani ya shilingi 100 katika kununua bidhaa na huduma imeshuka kwa shilingi 3.17 kati ya Disemba mwaka jana na Agosti mwaka huu. Hayo alisema na mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana. Kwesigabo alisema thamani ya shilingi ya Tanzania kupima badiliko la uwezo katika kununua bidhaa na huduma za mhitaji. Habari nyingine katika ukurasa mwingine inasema vyuo vya Kutema bilioni 1 za wanafunzi hewa. Takriban siku 20 tangu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako kutaka vyuo 29 vilivyokuwa na wanafunzi hewa kurudisha shilingi bilioni 3.85. Takriban siku 20 tangu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako kutaka vyuo 29 vilivyokuwa na wanafunzi hewa kurudisha shilingi bilioni 3.85 kwa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, shilingi bilioni 1 zimerudishwa tayari. Kiasi hicho kinafanya fedha zilizorudishwa na bodi ya mikopo tangu ukaguzi wa wanafunzi hewa kuanza kufikia shilingi bilioni 3.6. Shilingi bilioni 2.6 zimerudishwa na bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu siku chache tu baada ya Profesa Ndalichako kutangaza kuanza uhakiki wa wanafunzi hewa ambao wanalipwa mikopo mwezi uliopita. Akizungumza na Nipashe jana jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdul Razaki Badru alisema wamefanikiwa kukusanya kiasi hicho cha fedha kutoka kwenye baadhi ya vyuo ambavyo vilitakiwa kufanya hivyo. Na ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi leo limeandika Lowassa aitikisa CUF, Profesa Lipumba aendelea kumtaja kuwa ndiye sababu ya mvurugano unaokikabili chama hicho. Mazrui asema Lipumba ndiye aliyemtambulisha ndani ya chama hicho na Ukawa. Mbowe amtaka msomi huyo wa uchumi abebe msalaba usaliti wake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema Majaliwa ataka tathmini kujua hali ya uchumi, polisi wa mhoji meya akihofia atamkashifu JPM. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inayosema EPA yageuka kaa la moto kwa jumuiya ya Afrika Mashariki. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani katika ukurasa wake wa ndani, habari inayosema Lowassa aitikisa CUF. Imebainika kwamba mgogoro unaoendelea kufukuta ndani ya CUF unabebwa zaidi na hoja dhidi ya waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kuendelea kulitumia jina hilo kama sababu za mvurugano unakokikabili kwa sasa. Jana katika mahojiano na kituo cha redio cha Clouds FM, Profesa Lipumba alisema mkutano wa chama hicho uliomridhia Lowassa kuingia Ukawa ulifanyika Zanzibar bila yeye kuambiwa, kitendo kinachoonyesha kuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa akimzunguka. Mbali na tuhuma hizo, kiongozi huyo alieleza kuwa hatakuwa tayari kuona CUF ikinunuliwa kwa bei che na Lowassa au Chadema. Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui aliyedai kuwa Profesa Lipumba ni kigeugeu, huku mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akisema hakutegemea maneno hayo yangetoka kwa mtu kama Profesa Lipumba. Tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili linasema sababu za watoto kubakwa zabainishwa, wakati takwimu mpya zikionyesha kuwa watoto 2571 walibakwa na kulawitiwa hapa nchini katika kipindi cha miezi 7. Wanasaikolojia, viongozi wa dini na wazazi wametaja sababu za kuongezeka kwa matukio hayo. Kutajwa kwa sababu hizo kulitokana na habari iliyochapishwa na gazeti hili jana iliyoeleza kwa kina takwimu za kesi mbalimbali zilizotolewa na jeshi la polisi zikieleza matukio hayo yaliyotokea Januari hadi Julai mwaka huu, huku wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam ikiongozwa kwa kesi 187. Kwa mujibu wa takwimu hizo, kesi 822 tayari zipo mahakamani, wabakaji 234 wameshahukumiwa na kesi 1203 bado ziko katika hatua ya upelelezi. Watu mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti kuhusu chanzo cha kuongezeka kwa ukatili huo wa watoto, huku wakitaja ongezeko la magonjwa ya akili kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha, utandawazi, imani za kishirikina na ukosefu wa hofu ya Mungu kwa miongoni mwa sababu zinazochangia. Mwalimu wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM Chris Mauki alisema ongezeko la ubakaji nchini na duniani inatokana na kubadilika kwa mfumo wa maisha. Dr. Mauki alisema tatizo si kwa Tanzania tu bali ni ulimwengu mzima. Tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, habari inayosema Majaliwa ataka tathmini kujua kama uchumi umeshuka nchini, wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema kujua mwenendo wa kiuchumi kunahitaji tathmini. Benki Kuu BOT na ofisi ya takwimu NBS zimetoa tathmini ya hali ya kiuchumi. Majaliwa alisema hayo jana akijibu swali la kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo. Mbowe alisema kumekuwa na mdororo mkubwa wa uchumi na kupungua kwa mizigo katika bandari za Dar es Salaam, Tanga na maeneo ya mipaka ya nchi kama Namanga, Sirari, Horohoro na Tunduma, akisema imepungua kwa zaidi ya asilimia 60. Serikali inalijua hilo, Je, inachukua hatua gani za makusudi kuirekebisha ili uchumi usiporomoke? Alioji Mbowe. Akijibu swali hilo, Majaliwa alisema kutambua kama uchumi umeshuka au vinginevyo kunahitaji tathmini ya kutosha kujiridhisha na kupata takwimu sahihi kwenye maeneo yaliyotaja juu ya mwenendo wake miaka iliyopita na hali tulionao sasa ili tujue kiwango cha kushuka na sababu zake, alisema mtendaji huyo mkuu wa serikali. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa 6, habari inayosema Jaji Mutungi asema vyama vya siasa vitajifuta. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amesema chama cha siasa kitakachokiuka taratibu na sheria kitajifuta chenyewe kwa kukosa sifa. Jaji Mutungi ametoa kauli hiyo baada ya kutafutwa na gazeti hili kutoa ufafanuzi wa kile kinachodaiwa kuwa ana njama kutaka kuifutia usajili Chadema. Juzi baraza la wazee wa Chadema lilisema kuna njama za kukifuta chama hicho zinazopangwa kupitia ofisi ya msajili huyo. Baraza hilo pia lilimtupia lawama Jaji Mutungi kuwa anafanya hivyo kwa kutimiza matakwa ya watawala kwa kutumia mwamvuli wa baraza la vyama vya siasa. Hata hivyo, alipozungumza na gazeti hili jana kuhusu tuhuma hizo, Jaji Mutungi alisema wazee wa baraza hilo wana haki ya kufikiria hivyo, lakini hakuna kitu kama hicho. Vyama vya siasa vitajifuta vyenyewe kwa kukiuka sheria na taratibu zinazofanya viendelee kuwepo, alisema. Pia Jaji Mutungi alitoa rai kwa wanasiasa kuepuka kuendesha vyama vyao kwa hisia. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa mbele, nalo limeandika uchumi wa dorora, wapinzani wahoji kulikoni, serikali ya watoa wasiwasi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema EAC yaomba miezi 3 kuitafakari EPA, ofisa ajiua akihofia kutumbuliwa kazini. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema wamiminika kulipa madeni ya NHC, Machari atoa masharti kurudi Juba. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema kula bata kwa iponza Yanga. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema hofu fao la kujitoa, wadau wasema muswada wake unaandaliwa kimya kimya, wa upinga. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema serikali lawamani kukataa kiwanda cha msaada. Babu wa miaka 145 aliyejiandalia kaburi miaka 24 iliyopita. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini tukimalizia na habari nyingine nasema mahakama yazuia NHC kuuza mali za Mbowe. Na tukisoma habari hii kwa undani zaidi inasema mahakama kuu kitengo cha ardhi imezuia kupiga mnada mali za mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe hadi uamuzi wa pingamizi lililowasilishwa na shirika la nyumba la taifa NHC kuhusu maombi yake utakapotolewa. Uamuzi huo wa mahakama uliotolewa jana mbele ya Jaji Sivangilwa Mwangesi baada ya kusikiliza hoja za sheria kuhusu maombi ya zuio la muda yaliwasilishwa na Mbowe na pingamizi lililowasilishwa na NHC. Katiba maombi hayo namba 722 2016, Mbowe anawakilishwa na mawakili Peter Kibatala na Omari Msemo, wakati NHC inawakilishwa na mawakili Alois Sekule na Mariam Mungila. Na ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari inayosema Lipumba asema sing'ang'anii uongozi CUF, naombwa amkosoa Maalim Seif kukataa mkono wa Dr. Shein. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Majaliwa asema hatutolala kusimamia uchumi, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Viongozi EAC waomba muda kujadili zaidi mkataba wa EPA. Lakini pia kuna habari inasema madereva 21 wafungiwa leseni zao Kilimanjaro. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini unaweza kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, leo limeandika JPM wawavuruga wabunge, kamati ya bunge atuhumiwa kwa rushwa bandarini, Ndugai yang'aka ataka tuhuma hizo zipuuzwe. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema jaji asema mali za Mbowe zisiuzwe, ni zile zilizochukuliwa na NHC kutoka Bilcanas. Lipumba adai bado mwenyekiti CUF. Lakini pia kuna habari ambayo inasema JPM ametutia hasara ya shilingi bilioni 12, asema Kinondoni. Mwakyembe achafua hali ya hewa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele kuna habari inayosema Kilimanjaro Queens wachapwa Burundi Kaitaba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo limeandika Majaliwa asisitiza serikali haijalala, asema itatekeleza ilichopanga, mapato yazidi kupanda. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema madaktari walia na ajali za bodaboda, ni habari ambayo pia unaweza kusoma katika ukurasa wa pili. Ndugai ya kera fukuza fukuza ya bunge, ataka wapinzani waende wakajifunze CCM. Ni habari nyingine pia ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele leo limeandika Lipumba afichua siri ya Lowassa Ukawa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wakuu EAC wasitisha mkataba wa EPA, ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Mwakyembe awatolea uvivu wa bunge wa upinzani. Lakini pia katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru kuna habari inayosema Simba SC yatangaza ubingwa. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa peke yake ambayo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile kama mnavyoona kuna story tu nyingi. Na katika magazeti ya michezo, gazeti la Champion leo limeandika ajibu jeuri aanzisha vita Yanga, ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion. Juu atolewa Simba SC Omoja Pagawa, mwamuzi apigwa ngumi ya jicho atolewa uwanjani, ni habari nyingine. Lakini pia kuna habari inasema bosi Yanga amshusha Coutinho da afichwa hotelini kuonekana uwanjani kesho. Ni habari nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Lakini tukimaliza na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Champion, kuna habari inasema striker Simba atimkia Uarabuni. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Bale asimulia umafia uliofanywa kutoa Man U. Mbwa wa Messi azua gumzo, ni habari nyingine. Lakini pia kuna habari inayosema Mustafa asema huyu Perez ni noma, atawanyoosha sana tu. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Tukiangalia gazeti la Bingwa leo limeandikwa Simba ya mdai Mavugo, ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mzee Akilimali azidi kuria na Chirwa asema hana kinyongo na Yanga, asisitiza ubingwa lazima Jangwani. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kusoma katika ukurasa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Bosun Yonzima waipa jeuri Yanga, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Sanchez asema mimi ni bora zaidi ya Messi, Ronaldo, Man United wako serious kwa Bale, bado saa chache tu Manchester Derby. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema unaumwa nini, eti Sanchez adai yeye bora kuliko Messi na Ronaldo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma. Habari nyingine inasema Howe ajifanya kipofu dili la Arsenal, ni habari nyingine hiyo. Na tukimalizia katika habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti leo limeandika Mzimbabwe Bosu atibua mchongo, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na pia unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Samatta kweli sio mwenzenu. Na pia kuna habari inasema makocha Simba SC wa mshindi wa Mkude, Yanga Azam zahamishiwa Kenya. Lakini pia kuna habari inasema sikia hii kuhusu Rooney, Lionel Messi hatarini. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema pressure, mashabiki wamtaka Mourinho amwanzishe Rashford. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, lakini unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Bado promotion ya Kamata Mpunga kutoka Vodacom inaendelea. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom na kujishindia fedha kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20. Jina langu naitwa Alice Tupa.